Karibu raia 56 wauawa katika machafuko nchini Sudan. Waasi wa Yemen na serikali wahitimisha makubaliano ya ubadilishanaji wa wafungwa. Na Ukraine yaripoti mashambulizi licha ya maadhimisho ya Pasaka ya Orthodox. Habari kamili. Khartoum. Karibu raia 56 wameuawa nchini Sudan kufuatia makabiliano kati ya wanajeshi wa Sudan na kikosi maalumu cha wanamgambo cha Rapid Support Forces ambayo hayajashuhudiwa tangu mapinduzi ya mwaka 2021. Mamia ya watu wanaripotiwa kujeruhiwa, hali inayoibua wasiwasi wa kimataifa. Kulingana na kamati kuu ya madaktari nchini Sudan, makumi ya wanajeshi wa usalama pia wameuawa, lakini idadi yao haijajumuishwa na hii iliyotolewa mapema leo na kuongeza kuwa karibu watu 600 wamejeruhiwa. Mapigano yameibuka mapema leo kufuatia mvutano mkali wa hivi karibuni kati ya mkuu wa jeshi Abdel Fattah al-Burhan na makamu wake Mohamed Hamdan Dagalo ambaye ni kamanda wa vikosi hivyo vya RSF. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa mwito wa kusitishwa mapigano mara moja, huku muungano wa mataifa ya Kiarabu nao ukikutana hii leo kwa mkutano wa dharura kwa ajili ya Sudan. Sanaa. Waasi wa Yemen na vikosi vya serikali wamewaachia mamia ya wafungwa katika siku ya mwisho ya utekelezaji wa makubaliano ya kubadilishana wafungwa karibu 900, hatua inayoongeza matumaini ya kumalizwa kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Ndege zilizobeba wafungwa ziliondoka kwa wakati mmoja kutoka katika mji wa Sanaa unaodhibitiwa na waasi wa Houthi na ule wa Marib ulioko chini ya serikali, hii ikiwa ni kulingana na kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC. Ndege tatu nyingine zitaondoka mchana huu ambazo zitabeba kundi la mwisho na kuhitimisha makubaliano hayo yaliyofikiwa Uswisi mwezi uliopita ya kubadilishana wafungwa 181 wa serikali na waasi 706. Kiongozi wa kisiasa wa upande wa waasi Mahdi al-Mashat amesema awamu inayofuata ya mazungumzo na Saudi Arabia inayoongoza muungano wa kijeshi dhidi ya Wahuthi huenda ikaanza baada ya sikukuu za Eid al-Fitri zinazotarajiwa kufanyika tarehe 21, shirika la habari la Yemen la Saba limeripoti.